Baba Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu unayetupenda, Mungu unayetujali, Mungu unayetuthamini jinsi tulivyo. Asante Bwana Yesu kwa upendeleo huu tena wa pekee ambao watoto wako tuliosimama mbele yako kwa unyenyekevu na utii mkubwa, bado umetupa kibali Bwana Yesu kuiona siku ya leo. Tunasema asante Yesu kwa sababu ya uaminifu wako, huruma yako ya ajabu iliyo katikati ya maisha yetu. Sisi si wa maana kuliko wengine, bado umetupa upendeleo wa kufika katika nyumba yako kwa ajili ya kukuabudu kwa roho na kweli. Haitoshi, umeturuhusu kuitumia pumzi yako tena kwa siku ya leo. Asante kwa upendeleo huo wa ajabu. Sisi ni nani kuliko wale wengine ambao wamelala? Unalo kusudi na shauri lako juu ya maisha yetu. Tunakuja mbele zako sasa kwa unyenyekevu na utii mkubwa, utupe utayari wa kusikia neno lako ili tuwe katika nafasi iliyo njema ya kukuita na upate kuitika na kukusikia. Tunamleta mjoli na mtumishi wako atakayesimama mbele ya kundi lako sasa. Bwana Yesu, mtumie kama chombo chako kuleta ujumbe unaokusudia. Mpe hekima, mpe busara, mpe utulivu, lakini na sisi tupe mapokeo yaliyo tayari kwa ajili ya kusikia na kutenda kila ambacho unatuasa kwa siku ya leo. Endelea kutukarabati na kutubadilisha maisha yetu ili tuendelee kuwa taswira iliyo njema na mabalozi wema kwako Kristo katika ushuhuda unaotuzunguka siku kwa siku katika maisha yetu haya ya kukuishia wewe katika imani hii. Tusaidie Kristo, sisi ni wadhaifu, hatustahili machoni pako, bali kwa huruma na neema yako endelea Baba kutufinyanga kadri uwezavyo, ili tuendelee kuwa wapya siku kwa siku, tuweze kutenda yaliyo mema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba yote haya na kushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika mahubiri ya leo. Amen. Tulisoma somo letu la kwanza, tulisoma katika kitabu cha Luka sura ya 16 na aya ile ya 19 hadi 31, lakini tukasoma somo la pili kwenye Isaya ile ya 38 na mstari wa 17 mpaka wa 19. Kwa niwaombe sasa tuangalie tena kwa kitabu chetu cha somo la kwanza ambacho ni Luka Mtakatifu sura ile ya 16. Mahali hapo ndipo somo letu litakuwa kwa siku ya leo. Luka Mtakatifu 16 aya ile ya 19, neno la Mungu linasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya.
Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Mstari wa 26, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije nao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, hili ni neno la Mungu ambalo lilitolewa na Yesu mwenyewe. Ni mfano aliyoutoa Yesu, na huu ni uhalisia wa maisha ya mwanadamu yanavyokuwa anapofanikiwa. Kwa Yesu anatoa mfano wa tajiri na Lazaro ambaye alikuwa ni maskini, ambaye alikuwa anawekwa kwenye mlango wa tajiri ili ajishibishe makombo. Na somo letu tunataka tujifunze, tuangalie matumizi mabaya ya mafanikio tunayoyapata. Matumizi mabaya ya mafanikio tunayoyapata katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaweza akakufanikisha, akakupa maisha mema, akakupa maisha bora, ukavaa vizuri, ukala vizuri, ukanywa na ukastarehe, lakini ukasahau kwamba kuna wahitaji kama huyu mtu alivyosahau. Bwana asifiwe sana. Na niseme kwamba wahitaji hawatakuja waishe katika nchi hii au katika dunia hii, kwa sababu Mungu ameweka mgawanyo huo kwamba wengine wanavyo na wengine hawana. Lakini tunapofanikiwa tukumbuke kwamba kuna wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alifanikiwa. Biblia inatuambia kwamba alikula siku zote kwa anasa na alivaa nguo za rangi ya zambarau. Bwana asifiwe sana. Katika Biblia rangi ya zambarau ambayo kwa Kiingereza inaitwa purple, si ndio? Inaitwa purple. Rangi ya zambarau ilikuwa ni rangi ya thamani mno katika Biblia, na ilikuwa inavaliwa na wafalme, ilikuwa inavaliwa na watu wakuu, ilikuwa inavaliwa na watu wenye uwezo. Mtu wa chini hakuweza kuivaa, na ndivyo huyu mtu alivaa, akavaa kwa utajiri, akavaa kwa akajinakshi. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunaambiwa kwamba na kitani safi. Kitani ni ile laini. Bwana asifiwe sana, ile inayomeremeta. Na kama umewaona wale wa Nigeria ndio wanaipenda sana kuivaa, wale wanapenda sana wa Nigeria kuivaa, na wanaishona vizuri na wanashona na kikofia chake, kwa hiyo wanapendeza kweli. Kwa hiyo ni ndivyo huyu tajiri alivyokuwa akifanya nini, akiishi siku zote. Biblia inatuambia siku zote za maisha yake duniani alikuwa anakula vizuri, anakunywa vizuri na anavaa vizuri, lakini kulikuwa na maskini ambaye mwili wake ulikuwa na vidonda. Biblia inatuambia mwili mzima ulikuwa na vidonda, na kwamba ndugu zake, nadhani kama sio rafiki zake ni ndugu zake, walimleta kwenye mlango wa tajiri ili ajishibishe kwa makombo yanayodondoka chini ya meza ya tajiri. Na ukweli ni kwamba tajiri alimuona, lakini hakujali kwamba huyu ni muhitaji, hakujali kwamba huyu ana chakula, hakujali kwamba huyu anakaa nyumbani kwake ampatie angalau chakula. Kwa hiyo alikula peke yake bila kumjali huyu mtu mhitaji.
Bila kumwangalia, maana aliona ni mchafu, ana vidonda, na mbwa anakuja analamba vidonda vyake, hajali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Nisikilize. Ni kwamba sijui kama unajua matajiri wanavyoishi, si ndio? Nadhani utajiri aliokuwa nao huyu ndugu ulikuwa ni mkubwa sana, na unaweza ukakaribia kidogo kwenye utajiri wa Sulemani. Bwana asifiwe sana. Na nikupeleka kidogo utuone tu Sulemani alivyokuwa akiishi na kula kwa siku moja. Bwana asifiwe sana. Simlinganishi na huyu, lakini nataka nikupeleke uone matajiri wanavyokula kwa siku, ambao wametajirika na wamefanikiwa kuishi na familia kubwa, kuishi na watu. Niombe tusome Wafalme wa Kwanza sura ile ya 4, mmoja asome pale. Elia, kama umefika soma Wafalme wa Kwanza sura ya 4 ule mstari wa 22 na mstari wa 23. Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari ule wa 22 na wa 23. Kama umefika soma. Neno la Mungu linasemaje?
Wafalme wa Kwanza
Sura ya 4
na mstari
mstari wa 22 na wa 23.
22 na 23.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, mstari wa 22, na vyakula vya Sulemani ya siku moja vilikuwa kori 30 za unga mzuri na kori 60 za ngano. 23, na ng'ombe 10 walionona na ng'ombe 20 za malisho na kondoo 100 na kondoo 100 pamoja na ayala na paa na kulungu na kuku walionona.
Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 22 unatuonyesha unga aliokuwa akitumia, unatuonyesha ngano aliyokuwa akitumia. Kori ni measure, sawa, ni kipimo, vipimo 30 vya unga safi, lakini vipimo 60 vya ngano. Bwana asifiwe. Kwa unaona, lakini angalia ule mstari wa 23 tunaambiwa kuna ng'ombe wangapi? 10. Ni wachache? Ni wengi? Hebu sema tu 10 mara 12 ni ngapi? 120. Kwa mwaka alikuwa anakula ng'ombe 100 na ngapi? Na 20. Kwa hiyo ni 1000, si ndio? Hebu piga vizuri. 10 mara 12 inakuja ngapi hiyo? Lakini ujue tu kwamba kwa mwaka alikuwa anakula ng'ombe wengi, si ndio? Na ujue kwamba kulikuwa na utajiri mkubwa. Bwana asifiwe sana. Na kuna mbuzi hapo mia ngapi? 500, si ndio? Kuna kuku, kuna kurungu, kuna ayala wale wa porini na wengine. Bwana asifiwe sana. Kwa alikuwa na vyakula vingi kwa siku hii moja. Kwa ni ulaji wa kifahari, ulaji wa kitajiri. Kwa huyu bwana naye tunaweza kusema kwamba alikuwa anakula vyakula safi. Tunaposema kwa anasa ni kwamba kila kitu kilikuwepo kinachohitajika, kila kitu kilikuwepo, hakikukosekana kitu kwake. Kwa alikula kwa anasa, lakini hakukumbuka kwamba kuna maskini, hakukumbuka kwamba kuna mhitaji. Bwana asifiwe sana. Sasa unajua iko hivi, Bwana, kifo hakina maskini, kifo hakina tajiri. Kusanya au kusanyavyo, lakini hatima yake ni nini? Nasema na mtu, nasema hivi, kusanya ukusanyavyo, lakini hatima yake ni nini? Ni kifo. Tuko pamoja? Maana kifo hakibagui, kifo hakichagui, kifo kinakula maskini kwa tajiri. Biblia inatuambia wakati wa kifo Kilipofika kifo cha Lazaro, Lazaro akafa, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu, kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, Lazaro akaenda kifuani pa Ibrahimu. Maana yake ni kwamba akaenda katika utawala wa Mungu, akaenda katika miliki ya Mungu, maana maisha yake hapa duniani aliishi na Mungu, na ndio maana alipokufa alienda kukaa pamoja na Mungu, akaenda kukaa katika ufalme wa Mungu, akakaa kwenye miliki ya Mungu, akakaa kwenye utawala wa Ibrahimu ambaye ni baba wa imani. Bwana asifiwe sana. Kwa maisha yetu tunapomaliza hapa, tunapomaliza vizuri, unaenda kukaa pamoja na nani? Unaenda kukaa pamoja na Mungu, unaenda kukaa pamoja na watakatifu waliotangulia. Maana Biblia inatuambia hivyo. Yesu mwenyewe anatuambia mfano huu na anasema hali halisi inavyokuwa kwa mtu anapokufa. Kwa hiyo Ibrahimu ni mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia tajiri naye akafa. Tajiri alipokufa mwendo ni ule ule, lakini tofauti ni kwamba kila mmoja anaelekea sehemu yake. Lazaro alielekea sehemu inayomhusu, huyu tajiri naye akaelekea sehemu inayomhusu, akaelekea kuzimu, mahali ambapo shetani anaishi, kwenye utawala wa shetani, kwenye miliki ya shetani. Kwa alipokufa mara moja akaingia kwenye miliki ya shetani na akaanza kumilikiwa na nani? Na shetani, na akaanza mateso, maana kule kuna mateso makubwa, kuna mateso ya maumivu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kuna funza wasiokufa. Funza ukienda kule unaanza kutafuna wakati huo huo, lakini kuna joto kali. Nadhani unaweza kusema hapa Dar es Salaam kuna joto. Hakuna joto, joto ni kali. Bwana asifiwe sana. Yeah, katika nchi zetu hizi za Afrika kuna joto ambalo linazidi hapa pia. Nilifika Sudani. Sudani inafika mpaka, kuna wakati inafika sentigredi 45. Huwezi kukaa hapa ndani, unatafuta kukaa sehemu ya kivuli, na kule sehemu kubwa ni jangwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo miti ni chache, ni midogo. Sasa huyu bwana alipoenda kuzimu akapata mateso makubwa, akapata mateso makubwa. Nisikilize, tunapopata kiu ya maji, sawa? Tukipata kiu cha maji, unahitaji hata vikombe viwili, unahitaji hata kumaliza jagi, si ndio? Bwana asifiwe sana. Huyu bwana analia, anamuomba Ibrahimu kwamba amwambie Lazaro achovye ncha ya kidole chake kwenye maji, halafu amdondoshee au burudishe ulimi wa yule tajiri. Hebu fikiria kwa undani zaidi kwamba tone la kidole umechovya kwenye maji, alafu unaachilia tone. Na kumbuka kwamba Ibrahimu alikuwa mbali, na sasa lile tone sijui kama lingefika kule, nadhani lingeishia njiani, si ndio? Sasa yeye anaomba tone, halafu lidondoshewe kwenye kinywa chake, liburudishe ulimi wake, maana ulimi unakauka kwa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Ni mateso makali aliyoyapata. Akakumbuka kwamba ningejua ningemhudumia huyu Ibrahimu, lakini anaomba msamaha baada ya kufa. Bwana asifiwe sana. Anatafuta msaada baada ya kufa. Ndugu yangu, hakuna msaada baada ya kufa. Msaada tunaupata sasa hivi unapokuwa umekosea, umepokuwa umeharibu ushirika wako na Mungu, umeharibu mahusiano yako na Mungu, wakati ukiwa hai ndio wakati wa kutafuta mahusiano yako na Mungu, kuyatengeneza na kuyafanya upya, ili utakapoondoka katika mwili huu ukafikie katika mkono salama ya Mungu, ukafikie katika utawala wa usalama wa Ibrahimu, ukafikie katika miliki ya Mungu, ili uondokane na mateso ya milele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona kwamba ile ya kuburudishwa limegonga mwamba, mara Ibrahimu anamwambia, kumbuka uliyoyapokea kule duniani. Wewe ulikula, ulifurahia, Ulikuwa na mema ya nchi. Sasa ni zamu yako ya kupokea mabaya, ni zamu yako ya kupokea mateso. Lazaro yuko hapa anaburudishwa, yuko hapa anakula mema, yuko hapa anafurahia tena milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nafasi hii imekupita, huna nafasi nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninaomba unisomee kile kitabu cha Ufunuo sura ya 22. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 11 na wa 12. Naomba twende mahali pa.
Tasoma Ufunuo 22 mstari wa 11 na wa 12.
Ndio.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kufanya tarudia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mwenye kudhulumu na azidi kufanya nini? Kudhulumu haikatazi, fanya mambo yote, wakati ni wa kwako. Kula mema ya nchi, ni wakati wako wa kula mema ya nchi. Jinome, ni wakati wako kabisa, wala usisite, maana ni wakati wa kwako, nafasi ni ya kwako. Fanya upendavyo, fanya utakavyo. Mwenye uchafu na azidi kuchafua maisha yake. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mwenye haki na azidi kutenda haki, mwenye kujitakasa na azidi kujitakasa. Lakini Bwana anasemaje? Anasema tazama, ninafanya nini? Mstari wa 22. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumulipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, Mungu hatahangaika kwa na wewe hutajitetea kwamba mimi Bwana. Biblia imetuambia kwenye Mathayo kwamba watu watajitetea, watasema Bwana, nilitumika, nilifanya kazi yako, nilitoa mapepo, Bwana, niliponya wagonjwa. Yeye atakwambia ondoka kwangu, sikujui wewe utendaye nini dhambi. Kwa nini? Hukuwahudumia wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Neno liko wazi, na Mungu halazimishi kutubu. Mungu halazimishi kutubu. Kama unazidi kujichafua, jichafue, lakini ole wako siku ile ajaye ahukumuye kwa haki, ahukumuye bila kuambiwa, bila ushahidi. Yeye hatahitaji ushahidi, wewe mwenyewe ndiye shahidi wake. Kwa hiyo ujiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ningekusihi na kukuomba kwamba maisha yako yamo mikononi mwa Mungu. Maisha yako yanahitaji kutengenezwa wakati huu. Maisha yako yanahitaji kumjua Mungu wakati huu, wakati ukiwa hai, wakati unapumua, wakati unatembea, wakati bado unaongea. Maana kuna wakati utafika hutapata nafasi ya kuongea, maana kuna wakati utafika hutapata nafasi ya kutubu. Huyu bwana aliona maisha anakula, aliona ni nafasi nzuri ya kuponda mali, lakini wakati ulipofika alianza kulia, alianza kutafuta msaada na msaada haukupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusichezee maisha yetu. Biblia inatuambia kwanza maisha yetu ni mafupi, na katika ufupi wa maisha yetu yamejaa taabu. Kwa tunahitaji kufanya mapenzi ya Mungu. Kuna wahitaji.
Bwana asifiwe sana. Nataka niende tumalize hapa, niende ombi la pili. Sawa, maombi mawili aliyoyaomba. Tusome ile Isaya sura ile ya 38. Bwana asifiwe sana. 38 ule mstari wa 17 hadi wa 19, neno la Mungu linasema hivi: tazama, nalikuwa na uchungu mwingi katika kwa ajili ya amani yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu, kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako. Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu, mauti haiwezi kukuazimisha, wala washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako. Aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakaye kusifu kama mimi leo. Baba atawajulisha watoto kweli yako. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, mwandishi anatuambia kwamba alipata uchungu kwa sababu ya maisha yake yasiyompendeza Mungu, kwa sababu aliona uchungu, maana hakupata amani ndani ya moyo wake, hakupata amani ndani ya nafsi yake. Lakini anatuambia nafsi ilipatikana wakati dhambi zake ziliposamehewa, na anasema kwamba dhambi zake zilitupwa nyuma ya Mungu. Maana yake ni nini? Kwamba dhambi za mwanadamu zikitupwa nyuma ya Mungu haziwezi kukumbukwa tena. Bwana asifiwe sana. Nisomee ile Zaburi ya 103 mstari wa 12. Tuangalie Mungu anasema nini. Soma Zaburi 103 mstari wa 12. Hebu changamka ile mifano. Mstari wa 12.
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo, kama nini? Kama mashariki na magharibi zilivyo mbali, haziwezi kukutana, haziwezi zikapeana mikono zikasalimiana, na ndivyo Bwana alivyotupa dhambi zetu, ziko mbali na Bwana hawezi akazikumbuka. Bwana asifiwe sana. Tunapotubu na kuacha dhambi na kumtumaini yeye na kumtegemea yeye, ndivyo Bwana anapotupa dhambi zetu mbali nasi, wala hazikumbuki, hata zikumbuka, kwa sababu tumetubu dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia, mtu huyu anapeleka maombi. Alipoona kwamba mambo yote yamekuwa, anapeleka maombi mawili kwa Ibrahimu. Ombi la kwanza ni kwamba ulimi wake uburudishwe. Bwana asifiwe sana. Na lenyewe likakataa. La pili, akakumbuka ndugu zake na akakumbuka alivyokuwa anaishi, akakumbuka alivyolelewa. Unajua, mtu akikumbuka ndugu zake, maana yake amekumbuka tabia ya nyumbani, kwamba tabia ya nyumbani ilikuwa kama ya kwangu hivi na ndugu zangu ni hivi hivi. Sasa wasipopata taarifa ya habari njema, watakuja huku niliko mimi. Kwa Baba Ibrahimu na kuomba Lazaro ashuke akawahubiri ndugu zangu, ili nao wasije wakaingia huku niliko pa mateso, wakateseka kama mimi ninavyoteseka. Ndugu zangu, ni kwamba ahueni huyu aliwakumbuka ndugu zake, lakini kuna wengine huwa hawakumbuki. Unanielewa? Sawa sawa. Akawakumbuka ndugu zake, kaona ndugu zake wasije huku, lakini nao akaambiwaje? Akaambiwa kwamba haiwezekani, maana kati yetu limewekwa shimo refu ambalo mtu anayetaka kutoka kwenu kuja huku hawezi, wala kutoka kwetu kuja kwenu hawezi. Shimo refu hawezi. Maana yake ni kwamba hakuna njia ya kukutana tena. Maana yake ni kwamba umechelewa. Maana kutengeneza maisha ni wakati wewe ukiwa duniani, kutengeneza maisha ni wakati wewe ukiwa hai, wakati bado unapumua, wakati bado unatembea, wakati bado unawaza, ndio unatengeneza. Lakini huku wanakuja wale watakatifu waliotengenezwa wapi? Waliotengenezwa duniani. Bwana asifiwe sana. Maana hakuna kutengeneza utakatifu huko juu. Kuna watu wanasema kwamba huwezi Huwezi ukawa mtakatifu duniani, si ndio? Wapo wanasema huwezi ukawa mtakatifu duniani, lakini Mungu amesema kwamba watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio naopendezwa nao. Zaburi ile ya 16 mstari wa 3 kwamba watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio naopendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapendezwa na watu wanaotengeneza maisha yao wakati huu. Kule hakuna njia ya kutengeneza, hakuna njia ya kumwambia Mungu mimi nataka niwe mtakatifu. Hakuna njia ya kuambia Mungu kwamba Mungu achilia wafu waende kule. Mungu anamwambia Ibrahimu, anamwambia Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alichukua mahali pa Mungu na anasema hivi kwamba huko duniani wako Musa na manabii, wasipowasikiliza wao, wasipowakubali wao, hata kama angetoka mtu kwa wafu, wangesema huo ni mzimu, wangeukimbia, hawataweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nini anataka kufundisha? Anafundisha kitu hiki: watumishi wa Mungu walioko duniani wanaowapa habari za mema ya mbinguni wanapaswa kuheshimiwa, wanapaswa kushikilizwa. Bwana asifiwe sana. Heshima ni ya kwao, wawasikie hao, wasipowasikia. Na bahati mbaya sana watu wengi hawawaheshimu watumishi, si ndio? Nakuta mtumishi anasema vibaya tu, hawamjali mtumishi. Bwana asifiwe sana. Lakini nikwambie watumishi tuna siri nyingi mno. Mimi nikihangaika wala siombi kwako, najua Mungu atanishushia. Bwana asifiwe sana. Sasa siuguzi. Bwana asifiwe. Unajua, sikiliza nikwambie, sio tu kumhudumia Lazaro, lakini pia kuwahudumia watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba nalikuwa na njaa hukunilisha, nilikuwa na kiu hukuninywesha, nilikuwa sina nguo hukunivika, na kadhalika na kadhalika. Lakini mbaya zaidi, unakumbuka wakati kina Musa wako jangwani, wana wa Israeli walifanya nini? Manunguniko makubwa. Bwana asifiwe sana. Manunguniko makubwa, wakiwanung'unikia wana wa Israeli pamoja na wakiwanung'unikia Musa pamoja na nani? Na Mungu. Lakini unaona adhabu walioipata, wakamsababisha na mtumishi wa Mungu asifike Kanani, akaonyeshwa tu Kanani ni ile, kwa sababu wamemjaza hasira baada ya uovu wao. Musa akafa katika mlima wa Nebo na akazikwa na Mungu huko. Lakini sikiliza, ni wangapi waliofika katika nchi ya Kanani? Ni wawili tu, Joshua na nani? Na Caleb. Bwana asifiwe. Na si kwamba nao ni wana haki sana, lakini kitu ambacho kiliwasababisha ni kwamba waliwatia moyo wana wa Israeli wakati wametumwa kwenda kuipeleleza ile nchi ya Kanani, wakakuta yale manefili, wakakuta yale majitu majayanti, wale wenzao walikuwa 12, wale wenzao 10 wanasema juu ya mabaya tu kwamba hatuwezi kupenya kwa yale, maana ni majayanti, yaani tulijiona kwao sisi kama panzi. Unaona, maana yake ni kwamba wanauona ule utukufu wa Mungu haufai, wanauona ule ukuu wa Mungu hautoshi. Maana yake kwamba Mungu anahitaji msaada. Bwana asifiwe. Na ndivyo watu wanavyomuona Mungu leo, wanahitaji nini? Msaada. Na ndio maana watu hawaendi kwa Mungu, wengine wanaenda kwa miujiza, kwenye miujiza mingine, wengine wanaenda kuabudu sanamu, wengine wanachanjwa chale, wanaona ule uwezo wa Mungu hautoshi. Hawa wana wa Israeli nao wakaona kwamba uwezo wa Mungu hautoshi, Lakini wawili tu, Caleb na Joshua, ndio wakawatia moyo, wakasema kwamba tujipe moyo, maana ushindi una nani? Ni wa kwetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatufundisha ni lazima tuwaheshimu viongozi tunaowaona, wale ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya neno, ya kulitangaza neno lake, ya kuambia habari za mema ya mbinguni, ya kuambia habari njema za utukufu wa Mungu. Tuwaheshimu na tuwapende, tuwahudumie, tuwasaidie. Bwana asifiwe sana. Unajua mtumishi wa Mungu ameletwa kwenu kwa ajili ya yenu, lakini pia yeye kwa ajili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumalizie na kitabu kimoja cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 16. Timotheo, naomba uende haraka hapo. Timotheo wa pili. Umeshafika? Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16.
Mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki.
Bwana Yesu asifiwe. Kila andiko lenye pumzi ya nani? Ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linapokuja linakuja kwa maonyo. Kwa hiyo lazima ulitafakari kwa upana zaidi na kwa kina zaidi kwamba hili neno limekuja kwa ajili yangu, hili neno limekuja kwa sababu yangu, na nijipeleleze katika maisha yangu kwamba wapi ninapungua, halafu kisha umwendee Mungu, umwambie Mungu nisamehe, Mungu ni rehemu, Mungu nakuja kwako kama nilivyo, Mungu nitengeneze, sifai tena mbele zako, ninahitaji msaada wako, ninahitaji utakatifu wako. Mungu nitengeneze, nifanye kuwa mtakatifu, nifanye upya. Bwana asifiwe. Tafakari neno la Bwana. Tusimame. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tate pamoja nawe na wewe, pamoja na wewe, upati katika safari yangu, utate tatembea na wewe. Oh, Mari Maria pasikutaka aire iheshimiwe, unayadaya nikute mashaka sawa pamoja nawe na wewe, pamoja na wewe. Heri heri nikute mashaka sawa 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 na wewe. Tunapoimba ubeti huo wa mwisho, kama yupo mtu anahitaji maombi, karibu tuombe pamoja. Kama yupo mtu anahitaji maombi, karibu tuombe pamoja. Niongoze safarini, mbele mbele unichukue, mlangoni kwa mbinguni niingie na wewe, Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, unisamehe dhambi zangu, unisamehe uovu wangu, unisamehe makosa yangu, nitengeneze Bwana. Ninakuja mbele zako kama nilivyo. Unajua haja ya moyo wangu, unajua shida zangu. Bwana Yesu, ninakuja mzima kama nilivyo, nihudumie, nisaidie, nisamehe, nioshe kwa damu yako, unitakase kwa neno lako, katika jina la Yesu ninajisalimisha kwako, najisalimisha kwako. Mimi si kitu, sina uwezo, sina nguvu za kujihudumia mwenyewe. Nihudumie Bwana, nisaidie Bwana, ninanyenyekea kwako, ninashuka kwako, nisaidie katika jina la Yesu, amen. Inua tu mikono yako usishushe.
Baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uweza na nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu, katika juu yako, katika jina la Yesu, navunja kila kazi ya adui, kila kazi ya adui tunaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu zako Bwana, nguvu zako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, sawasawa na uhitaji wa moyo wako, kwa jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa ibada hii kwako akuonekanie, kwa jina la Yesu ninaachilia nguvu za Mungu kuanzia ugotini mpaka moyoni, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, uweza wa Bwana ukae juu yako na ndani yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, nguvu za Bwana zitende kwa ajili yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana kuonekanie.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na wainua mikononi mwako watoto wako, watazame Bwana, wamekuja mbele zako. Wewe unajua maisha yao, unajua mahitaji yao. Katika jina la Yesu, ninaharibu kila nguvu za maadui, ninaharibu kila nguvu za uharibifu katika nafsi. Ninaachilia nguvu yako Kristo, ninaachilia mamlaka yako, ninaachilia msaada wako. Kila nguvu ya adui ninaiharibu, naisambaratisha. Ninaachilia uweza, ninaachilia mamlaka ya Kristo. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila roho ya uharibifu na kila roho ya adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila kusudi la adui, ninasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia neno la uzima, ninaachilia neno la msaada, ninaachilia kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaachilia msaada wako, ninaachilia nguvu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mamlaka yako ipitayo mamlaka yote ninaliachilia. Jina lako lipitalo majina yote ninaliachilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu, ninaachilia uweza, ninaachilia msaada, jina la Yesu.
Ninaachilia nguvu za Mungu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, pokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, uweza na nguvu za Bwana ziwe juu yako katika jina la Yesu.
Amen. Mshukuru Mungu. Mwinjilisti, mshukuru Mungu kwa ajili yao.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakuinulia sifa na utukufu na heshima. Wewe ndiwe ambaye umesema nasi, umelituma neno, umeponya mioyo yetu, umetupa hatua nyingine. Tusaidie kuwa watendaji wa neno, e Bwana, na sio wasikiaji tu. Katika jina la Yesu, neno hili Bwana likazae, likakue, likatupe hatua nyingine. Asante kwa ajili ya kutuhudumia Bwana katika ibada hii. Tunakurudishia sifa na utukufu katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.
Amen. Basi tuketi. Tunaendelea na ibada ya pili baada ya meza ya Bwana. Niwaombe wazee wa kanisa.